Karibishe mpenzi mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho ni maandalizi ya kuelekea katika maadhimisho ya wiki ya sheria nchini Tanzania, maadhimisho ambayo yatafanyika pale jijini Dodoma mwaka huu 2021, na yatafanyika kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa kwanza na mpaka tarehe 29 mwezi wa kwanza, basi ndipo ambapo yatafungwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la kipindi hichi mpenzi mtazamaji ni kukupa wewe elimu ya kutosha kuhusiana na masuala mbalimbali ya usio sheria, lakini hususan yanayohusu mahakama nchini Tanzania. Na kama ambavyo unafahamu, mwaka huu 2021 Mahakama Kuu ya Tanzania imeweza kutimiza miaka 100 tangia ilipoingia mwaka 1921. Kwa hiyo mwaka 2021 ni miaka 100 tangia Mahakama Kuu nchini Tanzania ilipoingia. Basi jina langu naitwa Xaveri Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution nikukaribishe basi kwa msimamizi mkuu, kaimu msimamizi mkuu wa maktaba ya mahakama nchini Tanzania. Kama ambavyo unafahamu, shughuli za mahakama ili ziweze kwenda vizuri, maktaba ni sehemu muhimu sana, kwa sababu sheria na marejeo mbalimbali huwa yanahifadhiwa na maktaba. Basi nikukaribishe tu tukazungumze naye atuambie historia ya maktaba na mahakama nchini Tanzania, lakini kazi na maboresho. Kama ambavyo unafahamu, serikali ya Tanzania imeifanya mahakama na huduma za kisheria kuwa ni huduma zaidi kwa wananchi, imewakabidhi wananchi moja kwa moja. Kuna maboresho ambayo yamefanyika yanayowawezesha wananchi wa Tanzania kuweza kuingia moja kwa moja na kuzisoma sheria, kusoma marejeo mbalimbali ya hukumu mbalimbali ambazo zimetolewa na majaji. Nikukaribishe basi uweze kwenda kumsikiliza na kukumbusha tena ni kuelekea maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini Tanzania. Karibu sana.
Mahakama ya Tanzania imegawanyika katika maeneo 21. Tuna kanda za mahakama kuu 16. Before zilikuwa 14 kabla. Sasa zikaongezeka kanda ya Kigoma na Musoma. Kwa hiyo ni kanda 16, lakini pia tuna divisheni maalum kwa ajili ya kushughulikia kesi maalum. Kwa mfano, kuna divisheni ya biashara, Mahakama Kuu kitengo cha biashara, na kuna divisheni ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi, kitengo cha kazi na kitengo cha makosa ya uhujumu uchumi na rushwa. Kwa hivyo hizo tayari yanakuwa ni maeneo 20, na ukijumlisha na mahakama ya rufani tayari inakuwa ni maktaba 21 ambazo ziko chini yangu. Maktaba ndani ya mahakama inakwenda sawasawa na historia ya mahakama, kama historia ambavyo ilivyo historia ya Mahakama Kuu kuanzia mwaka 1920 toka wakati wa ukoloni mpaka sasa. Na inakwenda na historia ya mahakama kwa sababu maktaba ndio eneo ambalo yanapatikana maamuzi pamoja na sheria na kanuni za kuweza kutumika kwa ajili ya kutolea maamuzi katika kesi tofauti tofauti, ziwe kesi za mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, resident magistrates ambapo iko tu sawa na mahakama ya wilaya, lakini kuna mahakama pia, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Sasa kwa miaka ya zamani ambapo tunaangalia swala la miaka 100 ya mahakama kuu, miaka ya zamani unaona kabisa kwamba uongozi wa mahakama pamoja na majaji na mahakimu walikuwa sio Waafrika, sio Watanzania, walikuwa ni wazungu. Sana sana sisi ni koloni la Waingereza na Wajerumani. Kwa hiyo walikuwa ni Waingereza na Wajerumani ambapo walikuwa wanatuongoza. Sasa ukiangalia historia ya mahakama, mahakama wakati huo ilikuwa katika kanda chache sana, na ilikuwa inaendeshwa kwa kutumia reli na kwa kutumia barabara, na miundombinu haikuwa mizuri. Kwa hivyo historia ya maktaba inaanza toka wakati huo wa ukoloni, lakini unaweza ukaona kwa sababu Waafrika walikuwa hawahusishwi kabisa, ina maana wazungu walikuwa wakija wanakuja na details zao na vitabu vyao na sheria za kwao ambazo tulikuwa tunazitumia. Sasa wakawa maktaba zao ni za kuhamahama, lakini baadaye zilianzishwa mahakama kuu, kwa mfano Dar es Salaam, Mwanza, Tabora pamoja na Tanga.
Maeneo hayo ndio ambapo mahakama kuu zilikuwepo. Sasa hapa Dar es Salaam, kwa mfano Mahakama Kuu Dar es Salaam, kanda ya Dar es Salaam ina maktaba ambayo ni kubwa, ni ya historia, ni kubwa sana na imejengwa kwa standard ya hali ya juu, kwa sababu ile maktaba ina mpaka underground na inapanda juu, ina vitabu mpaka unaweza ukapanda kwenye magorofa unaangalia vitabu. Sasa sisi Watanzania tu wengi wetu hatupendi kutembelea maeneo ya mahakama kwa sababu tunaona kwamba labda mahakamani ni anayekwenda ni mtu mwenye kesi tu. Na zamani maktaba wakati inatumika ilikuwa inatumika kwa mahakimu na majaji tu, mahakimu na majaji tu, na kulikuwa kuna mahakama ambazo kabisa zimetengwa. Kuna native courts. Zile native courts zilikuwa ni kwa ajili ya Waafrika tu. Kulikuwa pia kuna subordinate court na high court kwa ajili ya watu ambao ni standard wazungu. Lakini baadaye mambo yakawa yamebadilika. Nafikiri from 1970s kwa kunaanza kuwa na majaji, lakini na mahakimu pia mpaka 1960s walikuwa hawajapatikana. Walikuwa hawajapatikana. Nafikiri kulikuwa kuna Jaji Agostino Saidi yule, nafikiri wakati huo ndo alikuwa hakimu. Na baadaye baada ya kuanzishwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukaanza sasa kupata watu wanaosoma sheria, degree ya sheria. Ndio ambapo watu wakaanza yani sasa Watanzania wakaanza kuamka kwa kuna majaji, kuna mahakimu. Na 1970s kwa nafikiri kwa kuna majaji 9 kama alivyokuwa anaongea Mheshimiwa Jaji Mkuu, ambao wale majaji 9, watano walikuwa wazungu, wanne wa Afrika. Lakini wale walikuwa wanatumia maktabas kwa sababu there is no way unaweza ukajua sheria na kanuni bila kwenda kwenye maktaba. Lakini maktaba wakati huo ilikuwa haijafikia kipindi cha kuwa maktaba bora na ambayo inaweza ikamfikia mtu yoyote wa aina yoyote kama sasa hivi. Kwa mfano naweza nikakwambia tu mwaka 1980 tulipata law reports, zinaitwa ni majuzuu ya taarifa za sheria, law reports. Tunazo za mwaka 1980 mpaka mwaka 2006 mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia zile za mwaka 1980 mpaka mwaka 2006 zilikuwa zina utaratibu wake pia wa namna ya kupata zile law reports kupitia maktaba, kwa sababu maktaba inaendeshwa na records, vitabu, hizo taarifa za sheria za kwenye majuzuu na sheria na kanuni. Baada ya uhuru na miaka ilivyoanza kuja mbele, sasa serikali pamoja na mahakama tukaanza kuona sasa ni namna gani ambavyo hivi vitu sasa tuviendeshe wenyewe. Kwa hivyo kwa sasa tuna maktaba hizo nilizosema 21, yani 20 kwenye mahakama kuu na moja katika mahakama ya rufani. Lakini hizo law reports ambazo tunazisema upatikanaji wake unatokana na maamuzi ya waheshimiwa majaji. Kuna maamuzi ya waheshimiwa majaji ya mahakama kuu upande wa bara, lakini pia kuna maamuzi ya waheshimiwa majaji mahakama kuu Zanzibar, na kuna maamuzi ya waheshimiwa majaji mahakama ya rufani, ambao mahakama ya rufani sasa kikatiba ni mahakama ya Muungano, yani ni ya court ya huku na Zanzibar. Kwa hivyo sasa upatikanaji zamani hata wa hizo hayo maamuzi ambayo kwani yanatengeneza kitabu law report ni kama hii, kama hichi cha 2004. Sasa upatikanaji wake wa kitabu kama hichi zamani na kipindi kilichopita ilikuwa ni kwa kupitia kuwasiliana labda kwa fax, telegram au kuwasiliana kwa simu au kwa namna yoyote kuwasiliana na majaji husika, waheshimiwa majaji, kwamba walete yale maamuzi. Yale maamuzi yakija yapitiwe na bodi ya law report. Yakishapitiwa na bodi ya law report yachakatwe na kuhakikisha kwamba yanatengenezewa sasa hivyo vitabu hayo majuzi ya sheria. Sasa ilikuwa ni wakati huo, lakini baadaye sasa mahakama imekuwa inakimbia. Mwaka 2018 mahakama ilianzisha Directorate ya Case Management, yani ni kitengo cha usimamizi wa mashauri. Sasa kile kwa sasa hivi ndio kinakusanya maamuzi yote.
Lakini kile kitengo, maktaba iko chini ya kile kitengo. Kwa maana ya kwamba maamuzi sasa hivi yanakusanywa kwa kutumia mtandao, kielektroniki. Waheshimiwa majaji wanamaliza maamuzi yao kila mwezi, yanakuwa yanaingia kwenye Directorate ya Case Management. Na kwa sasa hivi maamuzi yanakuwa yanaingia kule kwa Directorate ya Case Management, na bado waheshimiwa wasajili na makatibu waheshimiwa majaji, ambapo sasa hivi majaji wana makatibu wao, yale maamuzi yanapandishwa siku hiyo hiyo ambayo yametoka, yanapanda kwenye mtandao. Zamani ilikuwa ni vigumu sana kupata maamuzi. Wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi au mtu mwingine. Unafika mahakamani unatolewa uamuzi, kuja kuupata ilikuwa ni unahangaika kwa sababu mheshimiwa jaji anaandika kwa mkono, labda wanatumia zile typewriter, na wakati mwingine unaambiwa bana, sasa ile ule uamuzi wako haujachapwa. Lakini sasa hivi sivyo. Na sasa hiyo imesaidia mambo mengi. Kwa mfano, ukipata uamuzi wako leo, wewe na wakili wako mnaweza mkausoma, basi mkasema bana, sisi bana hatujaridhika na uamuzi huu, mkakata rufaa. Lakini ukisubiri, mahakama yenyewe ina upande wake, itaangalia sheria inasemaje wakati unaleta rufaa yako. Kama ni siku 14 ni siku 14, ni siku 30, utakuja na hiyo reason au hiyo sababu ya kwamba nilikuwa nasubiri uamuzi kwa utaratibu wa kuomba tena kuongezewa muda, ambapo tena unapoteza muda. Lakini kwa hivyo sasa hivi upatikanaji wa haraka na muhimu wa maamuzi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya posta mlangoni umesaidia ukimbizaji wa haki. Umesaidia ukimbizaji wa haki. Kwa sababu wewe kama kwa mfano sasa hivi uamuzi unapanda kwenye maktaba mtandao. Sisi tuna maktaba mtandao sasa hivi. Sasa ule uamuzi umepanda, hata kama ndugu yako yuko Marekani ataweza kuona akakushauri, kumbe wewe ulikuwa uwezi, au ukamwambia mimi uamuzi wangu uko sehemu, hebu utoe usome, naomba msaada unipatie fedha mimi nitafute wakili. Tayari umeshapata access ya justice. Yaani ile kufikia haki kuna ku. Sasa hilo ni swala moja. Lakini maktaba enzi hizo za ukoloni ilikuwa pia inategemea magazeti ya serikali ya kikoloni, ilikuwa inategemea miongozo, wakati huo circulars, majarida. Sasa wakati huo kulikuwa hakuna connection kati ya mahakama na ule uongozi wa kizungu kwa ajili ya kupata zile gazeti za serikali. Kwa sababu gazeti la serikali la kama kwa mfano miaka hii ya sasa linalotoka kila wiki, lile linaorodhesha sheria zote ambazo zinatakiwa ndio zimetoka ni mpya. Unakuta sheria imetoka ni mpya, imebadili sheria fulani ya zamani. Sasa kama hauna access, ni kwamba mheshimiwa jaji au hakimu anayetumia sheria hiyo ya zamani akitoa maamuzi katika sheria hiyo, ametoa kwenye maamuzi kwenye sheria iliyokufa. Sisi wana lawyers tunaita dead law. Sasa yale maamuzi yanakuwa hayako sawa, yatakuwa yamemnyima haki aliyoleta kesi, au pia yameweka yani sura mbaya kwenye mahakama, si ndio? Kwa hivyo kwa sasa hivi mahakama imekwenda mbali kutokana na kwamba serikali ni ya kwetu wenyewe, mahakama sasa ni ya kwetu sasa wenyewe. Kuna good connection kati ya mwanasheria mkuu wa serikali na mchapaji mkuu wa serikali kuhusu kupata hizo sheria na kanuni pamoja nayo magazeti. Kwa hivyo sasa vikipatikana, sisi kwanza tunapeleka kwa walaji ambao ni waheshimiwa majaji na mahakimu na wote wanaofanya rejea. Miaka ya nyuma ilikuwa mwanafunzi hawezi kuingia kwenye maktaba ya mahakama, hawezi kuingia kwenye maktaba wala haruhusiwi wala wakili. Lakini sasa hivi anakuja yeyote, na hata asipokuja anakwenda kuipata kwenye maktaba mtandao. Na nikwambie kitu tu kwamba sasa hivi mahakama imekwenda mpaka mahakama ya mwanzo ambapo kuna wanafunzi, kuna mahakimu, waheshimiwa mahakimu ambao ni wanafunzi waliomaliza kipindi cha nyuma degree zao na wako kule. Kwa hiyo wako vizuri kielektroniki, wana simu zao kiganjani. Kwa sasa hivi na tunakoelekea hata vitabu ambavyo sasa sisi tuna right Kuogopa ile kufanya copyright, tuna haki sasa ya kuweza kuvipandisha kwenye maktaba. Vitapanda kwenye maktaba kwa sababu tumejenga maktaba mtandao. Ile maktaba mtandao imehusisha maktaba zote ambazo nimezitaja katika kila eneo, na tumeshapata details za vitabu katika kila eneo. Kwa hiyo sasa tunajua kwamba sasa hivi labda kuna sehemu fulani ambapo vitabu ni vichache na havifai, vinahitajika. Sasa kwa hivyo hata kwenye mipango ya utekelezaji wa kuboresha maktaba ya mahakama kwenye management tuna uwezo wa kuadvise kwa sababu tunaona kila kitu, tunaona kila kitu kwenye mtandao kwamba hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Kwa hivyo maktaba imepiga hatua kubwa sana, na kwa mfano sasa hivi ukiingia kule kwenye maktaba mtandao utakuta kuna hiyo maktaba mtandao ya mahakama, lakini bado kuna maktaba mtandao nyingine inaitwa TanzLII, Tanzania Legal Information Institute, lakini bado kuna maktaba nyingine inaitwa World Lee, yani ya World Lee, ile ya dunia iko pale. Ukifungua ile inakuonyesha maktaba zote za duniani na kote kuna free access ya material. Ukitoka ile kuna nyingine inaitwa African Lee, kuna nyingine inaitwa SAFLI. Ile African Lee ni Afrika nzima, SAFLI ni ya South Africa, lakini tumeweka na Kenya Lee. Ile Kenya ni kwa ajili ya sheria za Kenya na kuangalia Kenya wanafanya nini na kuona kwamba kama kuna masuala fulani labda ya uchaguzi na nini, je, wenzetu wanafanyaje? Lakini pia kuna Uganda uli. Sasa hizo zote ni access ambazo jaji, hakimu, mwanafunzi, lawyer, mtu yoyote anayejifunza anapata access kule. Na hata kama unafanya PhD, nikikupa tu mfano mmoja, ukifungua hiyo TanzLII inakuonesha. Ukifungua kwa mfano, mimi ni lawyer, naweza nikasema principle fulani ninaitaka kwenye ule mfumo, labda kwa mfano right to free of movement. Sawa, nikiandika right to free of movement yatakuja maamuzi ambayo yanaonyesha hiyo haki ya kutembea, lakini yakishakuja yataonyesha ni jaji nani ambaye ameandika, kaandika mangapi na ni mwaka gani, na jaji mwenye mengi anakuwa juu, wanaofuata mpaka chini. Lakini ile mfumo utanionyesha ni maamuzi hayo ya mahakama ipi, mahakama kuu au mahakama ya rufani, lakini itaniambia maamuzi hayo ni sheria zipi ambazo zimetumika kwenye maamuzi hayo. Sawa. Sasa tumekwenda mbali sana. Katika mwenendo huo kuna debate kwamba yapande ambayo yamekuwa selective, yapande ambayo hayapo selective, au yapande ambayo tu yametoka. Sasa kwa sababu ni access ya maamuzi, ni free access ya maamuzi, na waraka wa Jaji Mkuu namba 1 2018 ulisema kila maamuzi yapatikane ndani ya siku 21 baada ya kutolewa. Kule yanakwenda maamuzi yote kasoro tu zile amri ndogo, na yanakwenda maamuzi yote kwa sababu ya free access. Lakini when it comes, inavyokuja sasa ni kutaka kupata law report, kuna bodi inaitwa bodi, ni bodi ya Jaji Mkuu, inaitwa bodi ya law report ya Mheshimiwa Jaji Mkuu ya Tanzania Law Report. Ile kazi yake kubwa ni kuchakata maamuzi yote yanayotoka. Kwa hiyo huwezi ukaichagulia. Sisi tunachokifanya, maamuzi yote yanayotufikia tunaifikishia bodi. Bodi itasema maamuzi haya hapana, maamuzi haya yamerudia utaratibu au principle fulani sana, hatuyahitaji. Maamuzi haya hayana elimu yoyote kwenye jamii. Maamuzi haya hayana maelekezo yoyote ya kisheria. Sasa inachukua maamuzi ambayo imejitengenezea sera zake za kuchambua yale maamuzi. Hiyo ni bodi ya law report na ina kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu wakati mwingine una table maamuzi mpaka 700, 1000, lakini inashuka mpaka kupata maamuzi 50. Sawa, eh? Kwa hivyo na sasa hivi tunavyoongea ni kwamba baada ya hizi law report za 2016, za 2006 kuishia pale, sasa hivi inamalizia law report za 2007 mpaka 2020, na ina mzabuni wa kuhakikisha kwamba hizo zinakuwa Yani zinafanywa machapisho na ndani ya muda, nafikiri kabla ya mwezi wa 5 zitakuwa zimeshatoka. Wakati mheshimiwa jaji au hakimu anaamua kesi yake, ni yeye wakati ule anaona ni kitu gani cha kufuata. Bodi inachokiangalia sio kumuelekeza kwamba hii ndio inafaa. Bodi inachokiangalia ni kwamba kinachoingia kwenye law report ni kiwe kile ambacho kimefuata sera au policies za board. Sawa eh? Lakini swala la maamuzi yakitoka kwa hakimu, kwa mfano labda haya maamuzi yamesema kwamba huyu mtu alibaka katika namna hizi, na kukawa labda kuna tatizo kwenye ile hati ya shtaka ambayo sisi tunaita charge sheet. Kuna tatizo kwenye hati ya shtaka, lakini kuna vitu fulani kaongelea jaji ambavyo mimi kama hakimu ninaona vinafaa navitumia, lakini huku bodi imeona mbona hii imerudia sana swala la hati ya shtaka kuwa mbovu, hizi za hivi sisi tunazo nyingi, kwa hiyo hii hatuiripoti, labda tutairipoti ile ambayo imeelezea zaidi. Yani ni bodi inakuja inapunguza na kutaka kitu ambacho kina ubora fulani, na haiangalii kwamba ni nani, inaangalia ni uamuzi gani. Haiangalii ni mheshimiwa jaji nani, inaangalia ni uamuzi gani ambao umetoka basi. Sawa, maboresho mimi kwa kifupi niseme tu mahakama imejikita kwenye teknolojia kwa sasa. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anahitaji rejea zozote za maamuzi mahakamani anazipata kirahisi popote pale alipo. Ni kuingia tu kwenye mtandao wa mahakama. Basi kuna eneo la maktaba mtandao. Lile eneo la maktaba mtandao litampa sheria, litampa magazeti ya serikali, litampa hizi taarifa za majuzuu za sheria ambazo ni law reports na vitu vingi na majarida pamoja na speech, hizi hotuba za Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, hotuba zingine za wasomi wengine mbalimbali, za makongamano mbalimbali, ambapo sasa kule ndio kwenye kupanua ule uelewa kutokana na rejea zile. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba mahakama imekimbia sana, na kwa sasa hivi ni tofauti na zamani kwa sababu hiyo access haijabanwa. Zamani ilibanwa sana. Kwa sababu nimetoa mfano nikasema kwamba waliokuwa wana uwezo wa kuangalia rejea za mahakama walikuwa ni mahakimu na majaji peke yake. Lakini sasa hivi hata mtu ambaye sio jaji, sio hakimu wala sio mwanasheria anaweza akawa interested tu na sheria zikoje, akaingia kwenye mtandao akasoma, akapata kitu. Na sasa hivi maktaba ambavyo imekwenda, hata wakati wa kununua vitabu tunaangalia nchi inakwendaje, kuna sera zipi ambazo zinatumia sheria gani. Tunasema sasa labda viwanda sasa hivi ni viwanda labda na biashara na uwekezaji. Sasa tunaangalia kwenye maktaba zetu, lazima tutafute vitabu vinavyozungumzia viwanda na biashara, gesi, teknolojia, sawa na mambo mengine yote, mambo ya madini. Tunasema kwamba sasa hivi kuna issue za madini, kuna masuala ya kodi. Kwa hiyo mahakama lazima iangalie huko ndiko tunakokwenda. Lakini zamani ulikuwa huwezi kupata access hizo, wala huwezi kujua kwamba kuna masuala gani ambayo yanazungumziwa sasa hivi, kwa sababu yalibanwa sana. Kwa sababu tumekwenda kwenye teknolojia sana na tunaona kwamba itatusaidia. Nimezungumza kwamba mahakama kuu hizi ndizo ambazo zina maktaba, na sasa hivi kila zinazojengwa, umeona majengo mengi mapya ya mahakama kuu mazuri kabisa, kila zinazojengwa sasa hivi zina maktaba. Sasa maktaba bado ziko centralized kwenye mahakama kuu. Kwa sasa tumeona, kwa sababu mahakama kuu zitakuwa na facilities, zitakuwa na rejea nyingi, twende kwenye teknolojia. Kule kwenye teknolojia, hakimu ambaye yuko mahakama ya mwanzo Kibondo ndani kabisa, so long as ana internet Maamuzi anayapata. Na nikwambie tu kwamba maamuzi ni nyenzo kubwa sana, upatikanaji wa maamuzi ni nyenzo kubwa sana ya umalizaji wa kesi haraka. Kwa sababu mimi ninaweza kuwa na issue inahusiana na kitu fulani, nashindwa kuiamua kwa sababu nakosa rejea. Sawa? Lakini sasa nikipata rejea kirahisi, mimi hii ninaamua. Mimi ukiniambia sasa hivi bana hapo kuzuri, naweza nikakaa nikasema jamani, hebu tokeni nje nitoe uamuzi, kwa sababu nimepata rejea. Lakini kama sijapata rejea nitashindwa. Kwa hivyo nilikuwa nasema tu kwamba mimi ninatoa ushauri kwa mahakimu, waheshimiwa majaji, waheshimiwa mahakimu, majaji na wanafunzi, watu wote, jamii nzima wanaotaka kujifunza waingie kwenye maktaba mtandao. Na maktaba mtandao inapatikana kwenye mtandao wa mahakama. Na huo mtandao wa mahakama ili kuweza kufahamu ni www.judiciary.go.tz, www.judiciary.go.tz. Sasa ukitoka pale kwenye, ukisha click ile pale umeweka kwenye Google ukapata, unaenda tu sehemu imeandikwa online library. Sasa online library ndio maktaba mtandao. Mtu akiclick pale ataona kabisa hizo site zinakuja, basi anachagua yoyote. Anaweza akaanza na maktaba ipo pale e-library Tanzania, akaenda Tanzania na akaenda zingine za duniani, Africa, South Africa and other countries. Hiyo ndo namna ya kuweza ku access. Lakini ninatoa tu wito tena mwingine kwamba kwenye wiki ya sheria hii ni wiki ya mafunzo mazuri sana kuhusu namna ambavyo maktaba na mahakama pia inaendesha shughuli zake. Kwa hiyo natoa wito tu kwa wananchi wote, wanasheria, wanafunzi, waheshimiwa mahakimu, waheshimiwa majaji, wafike kwenye mabanda ya maonesho na hasa Dodoma ambapo itafanyika kitaifa. Pale kutakuwa sasa na maelekezo yote, hata maktaba mtandao nayoiongelea sasa hivi na namna ambavyo maktaba inataka ikimbie kutoka enzi za ukoloni mpaka sasa. Pale kila kitu kitaonekana na access zote zitapatikana.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hichi maalumu kabisa ambacho kililetwa mahususi ikiwa ni maandalizi ya kuelekea maadhimisho ya wiki ya sheria nchini Tanzania, maadhimisho ambayo yatafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 29 katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi hii. Maadhimisho ambayo yataenda sambamba na huduma mbalimbali na kuongezewa elimu kwa Watanzania ambao watahitaji kufahamu masuala mengi ya msingi kuhusiana na sheria. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tumekuletea kipindi hichi cha maandalizi ya kuelekea katika wiki ya sheria nchini Tanzania ambayo inaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini Tanzania. Tumefika mwisho, na kusii basi uendelee basi kufuatilia vipindi hivi, kwa sababu wiki itakapoanza rasmi tutakuwa tunakuletea mfululizo wa vipindi kwa lengo la kukuongezea elimu na kukufahamisha basi vitu gani vya msingi vinavyoendelea pale Dodoma. Kwa heri.